Jamani, ndugu zangu, ni shida ni nini? Nawaambia nendeni, pambaneni, leteni mali nzuri ambazo hata tukizipeleka mali tunapata hela. Na shangaa jana mmeniletea libegi lina sijui mapampasi ya watoto, lingine sijui lina manepi huko, na maana humu ndani mimi nafuga sasa watoto.
Bosi, unajua shida iko sehemu moja ujue.
Shida gani? Mbona mjaniletea malalamiko tokea muda bwana?
Hali ngumu hii bosi, hali ngumu.
Sasa hivi watu watembei na hela kwanza. Alafu sasa hivi watu wazima wote sasa hivi nao wanaenda gym. Ukimkaba mtu anaitoa roba yako anaihamishia kwake, unakabwa wewe. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kukaba watoto, ndio maana tukaleta Pampers
Unaongea simple sana. Mazoezi ulienda ni ya nini?
ya gym.
Sasa kama umeenda mazoezi ya gym, ina maana mtu mzima anakutoaje nani, yani anakutoa roba, alafu eti wewe unaenda kukaba mtoto. Unaenda kumkaba mtoto wa nini?
Bosi unaongea, tunakuta mtu mzee unajichanganya ndo unamkaba. Unashangaa na mkono huo anakunyanyua nyanyua wewe mwenyewe uamini. Muulize ujuzi, mimi nimenusurika kufa pale bondeni.
Chupu chupu.
Yaani bado hamjanipa sababu za kueleweka.
Wamtoe utu, si ndio?
Hamjanipa sababu za kueleweka. Watu wanatembea na mamiamala kibao kwenye simu. Mnashindwa hata kuniambia nisajili line ili mmoja anaenda naye, mmoja anataja, anarusha muamala kwenye simu, mnakuja unarukia kwangu.
Ilo watu nitaka nikupe mapema tu bosi, sema wewe mwenyewe ndio umeniwahi. Lakini kusema ukweli, watu sasa hivi watembei na hela mkononi, watu wanatembea kwenye simu, kwenye kadi za benki, hela watu wanaweka benki, wakitembea babani ujue na nauli tu peke yao. Basi, kwa hiyo tunapoenda kumkaba mtu sasa hivi, bora twende na line ya wakala ili mimi wewe ukimpiga roba, mimi namlazimisha atoe nani password. Tunafanya muamala, hela zinaingia kwa bosi, bosi unatoa tunaishi. Si ndio bosi?
Hilo ni wazo. Lakini sasa mbona mnachelewa yaani mimi ninavyoona ninaona ni watu mnaona mbele, mnaweza mkajiongeza 1 2 3, lakini sasa hamfanyi hivyo. Mngefanya hivyo fikiria sasa hivi ningekuwa na shilingi ngapi mimi hapa?
Bosi, sisi tunatamani kujiongeza, sababu bosi unatunyonya.
Sio hivyo sasa nani yani kikundi hakijanenepa nenepa, mnachokileta hakijanenepa. Kama zile pampasi, unataka nikulipe nini pale sasa? Tunafungua duka la pampasi hapa?
Bosi, unajua shida nyingine iko sehemu moja. Panya road wanakuwa wanakaba usiku, sisi mchana. Na tungekuwa tunakaba usiku, panya road wangetukaba sisi baada sisi kumaliza kukaba.
Mlivyo mdobedo.
Kwa sababu bosi hujatuwekea misingi imara, hatuna silaha za kutosha, hatujajizatiti, hatuna vitu vya kunani vya kuzuia nani.
Kwa hiyo ina maana kwa vile serikali ya Tanzania ina jeshi na inaamua kuwanunulia vifaru sijui silaha gani, na nyie mnataka mimi niwatafutie hivyo vitu.
Na sisi jeshi.
Yaani ngoja kwanza bosi nikwambie kitu kimoja.
Oh, jeshi la kulinda amani si jeshi la kuiba.
Kama ngoja, kama juzi unakumbuka yule mdada tulikuwa tunamkaba yule tulomwibia pampasi. Mimi nimechukua lile panga alonipa, nimelikwaruza tu kroni chwa limevunjika.
Yaani unaongea kabisa serious, tumemwibia Pampers, unaleta Pampers hapa.
Pambazi jela ujue imepanda bei.
Yaani kinachofuata mimi ninachoweza kukifanya, maana naona mnaniuzi. Wewe hizo rasta zako ni hela sana. Yaani hata tukikata moja tukiuza ni hela.
Sasa bosi.
Nyie endeleeni na ujinga wenu mnaendelea. Mimi sasa nawatuma kazi. Mnaona mnasema bosi mnaniletea masiara. Huyu anaongea kabisa bila hata mshipa wa aibu, ananiambia tu tukamkaba mtu Pampers. Kweli? Naona mnanipanda kichwani. Mimi naomba tu, hamna muda wa discussion. Mimi naomba muende mkafanye kazi. Kama ni mapanga, piteni basi hata pale hadi wewe, nunueni panga moja, nunueni na kisu moja.
Tununue panga tupe hela sasa, tunaenda kununua panga hiyo.
Kama ni hela sio shida.
Tupe hela tule tushibe tununue panga.
Panga moja shilingi 5,000.
7,000 imepanda bei, acha
Basi na hiyo nyingine ya kunolea.
tumkabe bosi ana hela. Unamwona mjinga huyu?
Ndio maana nikakwambia naleta ujinga. Umeona hii simu? Naomba ukasajili line ya wakala.
Sawa.
Ukimkaba mtu, kazi kwako.
Password nini?
Tunatoa mwamala tuongo.
Hiyo si mtu anarushia humo.
Okay, ndio. Sasa bosi, sikiliza nikwambie kitu.
Mtu anatoa.
Sikiliza bosi, sasa hivi naanza kuona wewe unaanza kuwa serious na hii kazi ya ukabaji, au sio bwana? Sasa kama wewe unakuwa serious na hii kazi ya ukabaji, na sisi tunakuahidi tutakuwa serious kweli.
Serious.
Leteni vitu vya maana kwa sababu mimi nikipata vitu tukiuza tukipata hela na nyie maisha yenu yanakuwa mazuri zaidi hapa. Mimi mwenyewe bado sijafika.
Bosi, jiandae kuchukua miamala 500,000 500,000. Tuanze tukazini.
Sasa hivi inabidi tukabe kweli mwanangu, hamna kucheka.
Sasa hivi tunaenda kukaba Masaki, tunaenda kukaba Masaki, Kinondoni yote
Hakuna
Basi nendeni.
tunapukutisha.
tunaingia kwenye magenge ya Wapemba tunachukua mpaka nyanya.
Sawa, nendeni.
Twende kazini, twende.
Si ndio?
Nyie mkirusha muamala chap, hata kama ni ya benki, nyie niambieni, natoa chap.
Wewe unatoa. Basi sijali. Mbona kazi ndogo hiyo?
Poa.
Baadaye.
Usiwe na wasiwasi kwenye hili jambo lako ulilonieleza tu kwamba sijui kuna watu wamekuibia. Wamekuibia nini na nini kwani?
Ameniibia mkoba na simu.
Mkoba na simu. Mkoba ulikuwa na vitu gani?
Kulikuwa kuna hela.
Yaani hao majambazi yani ni ya kuua kabisa. Lakini usiwe na wasiwasi, mimi nishakwambia upo na the Don. Tokeo ulivyonikubalia siku ya kwanza nilikwambia mimi changamoto zozote zitakazo kutokea, sijui kusuka, sijui kunyoa, yani unavyotaka vyovyote, mimi nina hela nitakuhudumia. Kwa hata hilo lililotokea, ndio maana nikakuitia huku kwamba ni sehemu ambayo ni tulivu, napendaga kutuliaga maeneo ya huku hivi. Kwa sababu ukikaa kwenye mabasi, magrocery, watu wakipita makelele, mamziki, lakini ukikaa kama hivi, unasikia hali ya hewa ya huku.
Nzuri.
Kwa hiyo sasa hivyo vitu vyako usiwaze kabisa, mimi nitavinunua. Si ulikuwa sijui na Samsung? Mimi nitakununulia iPhone, nitakununulia gari ya kutembelea. Yaani heshima yako.
Oa,
Bosi, bosi.
Baby, ni hao wameniibia vitu vyangu.
Oh, hebu njooni.
Ni hao ndo wameniibia vitu vyangu.
Tulia hapo, wewe tulia.
Na.
Hebu njooni mwanangu. Mbona napata tuhuma ambazo sidhani mmekanyaga kiti cha moto.
mambo.
Simaanishi nguruwe. Yaani mmekanyaga kitu ambacho sio cha kukanyaga kabisa.
Baby, waambie kwanza wakupe vitu vyangu, hao ndo wameniibia.
Una hakika kwanza ndo hivi?
Ndo. Baby, simu ni hiyo hiyo.
Oh.
Naomba
Ngoja.
vitu vyangu kwanza.
Subiri kwanza, protocol izingatiwe. Ngoja.
Hapana baby, simu yangu ni hii hii. Wao ndo wameniibia.
Sawa. Leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe. Naomba ushike. Naomba kwa heshima umkabidhi, huyu ni shemeji yenu.
Ah.
Na mmeendaje mkamkaba hata mjaona tunafanana? Eh? Ni mweupe kama mimi, tunaendana. Amenipita urefu kidogo tu. Nyie mjaona. Haya, naomba msaidie kumkabidhi. Wewe una heshima. Mpe simu, nataka ubaki na simu. Niko sawa?
Kulikuwa kuna hela baby.
Hapa. Yaani ni vijana hapa mtaani tokea muda na wapaga hela ya kula, lakini naona wanaanza biashara za wizi wizi. Si umeona makwambe maeneo kama haya ni mazuri sana. Yaani hao lazima niwape adhabu.
Na kweli baby.
Ndio maana nikwambia mimi ni dadoni wa mtaa huu. Mimi hao nawasaidiaga sana alafu wanafanya mambo kama haya hapa.
Asante mpenzi wangu.
Wadada wazuri wazuri kwani mnawapora? Haya, pigeni magoti hapo chini.
Nani Kimaro?
Nini?
Je, shetani ndio kachangia yote. Shetani mbaya sana.
Shetani mbaya sana nini? Nyie mjiona dada kapendeza mnampora.
Ndio hapo mimi najishangaa roho hiyo na ujasiri tumetoa wapi?
Shetani katuingilia.
Mbona vijana wazuri tu hata wa kuimba kwaya, kwani msiimbe kwaya kanisani mkamtumikia Mungu wenu? Uwizi sio mzuri mkifa. Vijana wazuri kabisa nyie, hebu nendeni hata mkaimbeni kwaya basi.
Kwa tunatamani kuimba lakini sasa tayari shetani kashatupitia. Tukiingia kanisani unafikiri kinanda kitapona.
Kweli
Tusipoimba kinanda sadaka, uongo uongo pacha.
Mnapoenda kanisani Roho wa Bwana anawashukia. Na akiwashukia roho zile za wizi wizi zinaisha.
tatizo bosi Kimaro.
Hebu pigeni hata magoti basi niongoze sala ya toba.
Tatizo bosi, sisi tukienda kanisani hata watungaji wenyewe hatuamini wachungaji.
Kwa namna hii mchungaji gani atakuamini wewe?
Si kosa letu nini sasa hapa?
Kosa lenu ni kumuibia mtu ambaye si wa kuibiwa.
Anja hujatuambia si tusimwimbie huyo mliko.
Basi ili niwasamee, naomba mpige magoti mumuombe msamaha. Huyu ni shemeji yenu.
Ah, sasa shida hapo bwana, dharau hizo hapo, dharau hizo hapo. Tunaanzaje kupiga tena magoti wakati kazi tumefanya vizuri kwa uadilifu kabisa?
Na umetutuma tumeenda kufanya kazi vizuri tu.
Kamkabeni mtu yoyote, tumemkaba dada, tumekuja na vitu.
Baby, kumbe unashirikiana nao hizi.
Mimi nishirikiane nao, angalia kwanza mimi na wao nani kapendeza. Sasa mimi nimependeza kiasi hiki, nikawatuma maskini hao.
Oa, unatukataa au sio?
Unatukana, unatukana, unatukana. Tulia.
Oya, tulia, rudi hapa, rudi hapa chapu.
Oya. Wewe achana
Unatukataa.
Oa, tulia.
ya maisha, achana ya maisha.
Tulia basi baba. Tulia, oya wewe.
Oa.
Achana ya maisha, nitawaripoti.
Leta pochi. Leta basi pochi, leta pochi. Leta simu, leta simu.
Nitawaripoti.
Leta simu.
Oya, nitawaripoti mwanangu.
Tumebadilisha kundi letu, tumebadilisha jina.
Kundi letu tutajitawala wenyewe, tuko tunakuchukua kama meneja.
Nirudisheni na ile simu yangu.
Tulia wewe.
Leta na simu yangu.
Simu gani tulia? Nitakufumua wewe, nitakupiga kofi uendelee kwa mfupi udidimie chini.
Kwa mmenigeuka.
Tulia, afu sikiliza, leta koti, leta koti, leta koti kwanza.
Mweu nini? Sio tumekugeuka hawa, umesikia? Leta koti.
Kundi letu tumebadilisha jina, tujiite jina lako tena.
Tena.
Na polisi kula una jina tumekuandika,
Oa wenzetu.
Kwa mmeamua
tumekutaja.
Hiyo hapa inaitwa Buza Crew.
kunioshea mwanangu. Kwa ndo mmenioshea.
Tuondoke Kaboma mwanangu,
Jichanganye ule sio tunakuoshea.
Baby, na wewe ni mwizi, unamdanganya hapa ni mwizi.
Wewe umetutuma hapo unatuzingua.
Naomba ufuate wanipe vitu vyangu baby, waambie wakupe vitu vyangu.
Leo wamenichukulia kila kitu yani.
Ah, wewe si unawajua lakini si ulikuwa unaongea nao vizuri.
Najua wapi ilibidi nikubaliane nao tu, sijua nao hata Chochote.
Ah, itabidi uwafuate sasa. Maana mimi wamechukua zote, wameniachia tu aka kadogo hapa.
Kumbe ulibaki na kasimu.
Eh, mbaki tu na aka.
Bora yako, lakini hapo nako kana faida.
Eh, katanisaidia saidia. Sasa mbona umechukua na hiyo?